Mimi nashukuru sana kuona kwamba kuna watu ambao tayari wamesha subscribe kupitia EMP Digital na wamekaa tayari kabisa kwa kupata taarifa kila tunapokuwa tunaachia kupitia EMP Digital. Inakuwa ni poa sana kama tukiwa sambamba kama hivi. Na mimi nakushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Heshima zikufikie bwana. Lakini sasa kuna wale ambao walilalamika wasanii kupitia ule mfumo wa Baraza la Sanaa la Taifa kubadilishwa kuhusiana na swala la utoaji wa tuzo za muziki Tanzania, yani TMA kwa mwaka 2022. Walilalamika sana ikiwemo Rayvanny pamoja na Mbosso. Hawa ndo ambao wamesikika kwa kupaza sauti, lakini kuna wengine ambao wamelalamika chini chini. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa lenyewe limetoa taarifa kwa umma kuhusiana na ufafanuzi kuhusu usajili wa kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA kwa mwaka 2022. Na hii taarifa imetoka tarehe 6 Aprili 2023. Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kuujuza umma kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan baadhi ya wanamuziki waliotangazwa kuwania tuzo za muziki Tanzania, yani TMA kwa mwaka 2022, wakihoji namna walivyoshiriki, huku wengine wakidiriki kuomba kuondolewa kwenye orodha hiyo. Ikumbuke ya kwamba mchakato wa usajili kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA kwa mwaka 2022 umefanyika kwa siri kupitia mfumo wa tanzaniamusicawards.info, ambapo mwanamuziki mwenyewe kwa hiari yake amejisajili na kupakia taarifa zake ikiwemo nyimbo na vipengele ambavyo kwa mtazamo wake amejiridhisha kuwa vinaweza kuwa na ushawishi kumwezesha kupata tuzo anayoiwania. Zoezi hili limefanyika kuanzia tarehe 16 Februari, yani mwezi wa pili, tarehe 16 mwaka huu 2023 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023. Aidha, mara baada ya usajili, kamati maalum inayojumuisha wajumbe wa tasnia ya muziki imekutana kwa siku 7 kupitia na kufanya uhakiki wa wanamuziki na tuzo walizoomba kuziwania katika kila kipengele bila kuathiri taarifa zilizopakiwa na mwanamuziki mwenyewe kwenye mfumo. Zoezi hili linahitimishwa na upigaji kura linalofanywa na wabobezi wa sanaa katika maeneo tofauti nchini ili kupata orodha sahihi ya wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Kutokana na maelezo hayo, BASATA inawasisitiza wadau wa sanaa kuwa haihusiki kuingiza taarifa wala kuchagulia msanii kipengele cha kuwania katika tuzo za muziki Tanzania, na kwa sasa haiwezekani msanii yoyote kuondolewa kwenye mfumo. Hivyo wanamuziki waendelee kujitangaza ili waweze kupigiwa kura za kutosha kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 28 kwa mwezi wa 4 2023. Tuamini kuwa hizi ni tuzo zetu, muziki wetu. Imetolewa na Isaac Bilali, kitengo cha mawasiliano serikalini, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Sasa baraza hili limeamua kufanya hivi kwa sababu ya wasanii kulalamika kuhusiana na mfumo jinsi ambavyo umeenda. Wanasema kwamba kuna watu ambao wanawamudu, ndio maana wameamua kuwaweka kwenye categories mbalimbali, lakini wao wasanii ndio walioamua kujiweka katika hizo category. Kwa hiyo baraza halikuhusika kabisa kumchagulia msanii category yoyote ile. Sasa baraza limeamua kutoa taarifa kwa umma jinsi ambavyo wasanii waliamua kuwania tuzo hizi za muziki za Tanzania. Yaani hivi ndivyo ambavyo mchakato ulifanyika. Kwa wameamua kutoa maelezo kwa mara nyingine ili lawama zisiwe nyingi, na hawawezi tena kupindua hili. Tayari wameshapanga, ndivyo hivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo tusubiri tu kwa tarehe 28, yani kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 28 Aprili, watu waendelee kupigiwa kura kwa wingi sana ili tuzo ziweze kutolewa. Kama nilivyosema mwanzo, wewe ambaye hujasubscribe, subscribe, lakini ambaye umesha subscribe ni seme tu asante na nakushukuru sana kwa kujoin kuwa na sisi kupitia EMP Digital.